Refresh.
Sawa. E bana, Mchaga pamoja na Mwana Refresh, kama unakumbuka last year December tulimpoteza moja kati ya nguli kwenye industry na mchango wake mkubwa kabisa. Hapa namzungumzia Director Nisha.
Yes.
Ilikuwa Disemba mwaka jana, na watu wengi inawezekana tulikuwa tunamfahamu kama director, lakini tulikuwa tufahamu kama alikuwa na talanta nyingine ya kuimba, unaifahamu.
Anaimba pia.
Nadhani watu wake wa karibu pengine itakuwa walikuwa wanafahamu kwa hivyo. Lakini pia napo tarehe 8 juzi ambayo ilikuwa ni birthday yake, huyu ni tukienda kwenye nyota ni Cancer. Nadhani inakupa shida sana kwa watu ambao wanafuatilia mambo ya hizi signs, unaita nini, zodiac signs, watakuwa wanafahamu. Wewe ulizaliwa mwezi wa 6 ni Gemini, mimi nilizaliwa mwezi wa 10 ni Libra. Yeye alikuwa ni Cancer.
Okay.
Julai 8 ndio ilikuwa ndio birthday yake. Sasa siku hiyo baada ya birthday yake waliamua kwa sababu pia napo alikuwa mkumbi ameachia, alikuwa na album ndani ambapo ndani yake mle kuna mikwaju 16. Mle ndani bana wamehusika watu kama Country Boy, Dogo Janja pamoja na GENTRIEZ na wengine wakali wengi ambao wamehusika kwenye hiyo ngoma.
So wasichokijua watu kuhusiana na hii album bana, ni album ambayo Nisha ametengeneza yeye mwenyewe kwenye studio zake, na kama ambavyo umesema ina mikwaju mingi sana.
Yes.
Kuna ngoma kama Asante humu ndani, kuna ngoma kama Crazy, na ni album ambayo imechanganyika, yani ina nyimbo za gospel alafu pia ina nyimbo za secular, tumeelewa eh?
Yes, yes, yes. Secular.
Ehe. Sasa leo tuko na GENTRIEZ Arusha Boy, moja kati ya watu ambao wanasimamia mchongo mzima wa namna ambavyo album inatoka na nini na vitu vingine kama hivyo. Na GENTRIEZ bwana, yeye amepewa idhini kutoka kwa familia ya Nisha kwamba asimamie mchongo huo na nini na kila kitu.
Okay.
Na GENTRIEZ ni moja kati ya watu wa karibu sana, walikuwa watu wa karibu sana wa marehemu Nisha, director Nisha. Sasa kuna namna kidogo walimwengu bwana wanahisi kama pengine ndio itakuwa ni sehemu ya mchizi pia kupiga mtonyo kupitia album hii, kwa sababu Jodevi kweli anaweza kawa na muda sasa hivi wa kufuatilia tena kwamba kwenye digital platform album imeingiza kiasi gani, inaendaje nini.
Kweli? Mi nadhani kama familia walikuwa mpaka wamempa, ina maana wanajua kabisa kwamba hakuna wizi au vitu vingine. Na leo hii mpaka unakuja kuna niliu mali ya marehemu usipowapatia ndugu zako, yani ndugu zao walimwe.
Walimwengu sasa, maneno ya walimwengu kwamba je, mtonyo ule ukitoka wa digital utafika kama ulivyo kwa washua, kwa wazee eh?
Utafika bwana, utafika.
Sababu unajua mambo yote yako digital platform. So kuna watu ambao wanadili wana lesson, wanakabidhi watu wa digital platform. Mimi nimefanya kuzikusanya nyimbo, kuziratibu na kuzifanya kitu kwa sawa, then nikakabidhi watu wa digital kwa ajili za kuupload na kusimamia. Na unajua kila kitu ambacho kiko online au kiko kwenye mtandao sasa hivi huwezi kusema labda janja janja. Kuna details za benki pale, kama hela imetolewa, kama kuna watu wangapi wameview, wamedownload, inakuonyesha pale. Na hata details za benki zangu, benki siweka pale ya kwangu, ya mtu mmoja member familia ambaye atakuwa anasimamia kila kitu, kwa hiyo kiko pale. Kwa mimi sihusiki na chochote pale. Zaidi tu kwamba ku make sure kila kitu kwenda kuwa sawa, watu wanasikiza album, wanaendelea kuenjoy na kucelebrate maisha ambayo Nisha alituachia au ambayo aliyafanya Nisha kama hivi. Yeah.
Babake ni mtumishi na ni mkubwa sana na ni kati ya viongozi wa dini kwenye hii nchi. Ulimpelekea nyimbo akazipreview kuzisikiliza akijua kabisa zinaweza zikampendeza mwanaye, kwa maana ameshatutoka maudhui na namna ambavyo zilivyo, au aliamua kupitisha kwenye namna ambayo sawa, kwa sababu ni ujana na alifanya kwenye ujana wake viende.
Nisha anajua alikuwa anaimba yeye. Hata mzee alijua Nisha alikuwa anaimba. Kabla anajua ya kuproduce hizi videos, Nisha alikuwa ni producer. Kuna nyimbo ya Fid Q na Ben Pol inaitwa Bendera Chuma, alitengeneza yeye na imehit kabisa. Kuna nyimbo pia ya Ben Pol alitengenezaga na ikahit kabisa. Kwa hiyo Nisha alikuwa pia ni producer kabla ya kuwa director, na pia alikuwa ni msanii pia. Watu wengi ambao hawajaweza kumsikia kipindi hicho. Kwa mfano alivyochukua tuzo mwaka 2014 ile ya tuzo za watu kama director bora mwaka, aliachia nyimbo yake hiyo nyingine inaitwa On Top. Kwa hiyo watu ambao kama walikuwa wanafuatilia karibu wa Nisha walikuwa walijua. Na mzee anajua kama Nisha anaimba, alikuwa anafanya vitu vyote hivi sababu alikuwa anafanya home studio. Na unajua mzee pia alikuwa ni producer zamani. Mambo ya kuimba anaimba pia, si unajua. Baki pia anaimba. Kwa hiyo sio kitu kibaya kuimba. Yeah, na Nisha alikuwa anaimba maisha yake unajua. Alipopata tuzo akajimbia maisha yake. Hata kama nyimbo ya mwisho kabisa alirekodi Nisha ilikuwa mwaka jana kwenye mwezi wa 6 7 mwisho mwishoni kabla ya kifo chake, miezi miwili kabla ya kifo chake. Naitwaje? Naitwa Kesho Yangu.
Amerekodi kwenye studio za mzee ambapo alikuwa ni home studio. Kwa hiyo mzee alikuwa anazijua nyimbo zote hizi. Na unajua mzee pia ana radio pale. Kwa hiyo hizi nyimbo zote pia zikapigwa redioni pale. Yes. Yeah.
Mzee, redio yake ya dini ama ni napiga hata nyimbo za kidunia?
Yes, of course ni nyimbo ya dini inaitwa Ngurumo ya Upako, na mzee ana kanisa lake pa. Mzee ana kanisa, ana studio, ana bendi na ana radio pia. Kwa hiyo na vifaa hivyo na timu ya watu. Kwa hiyo hata Nisha ilikuwa ni rahisi kufanya vitu hivyo pia, sababu ana nafasi za kufanya kila kitu ambacho, sababu ana studio tayari, ana vifaa vyote viko pale. Unajua hata video yangu ya kwanza Mwanzo Mwisho, ambayo ndio video ya kwanza ya Nisha, tulirekodi nyimbo labda kwa nyimbo kama 8 hivi. Then sasa nyimbo tunazipush vipi? Hatuna video. So akaongea na mzee wake, mzee akampa kamera ndogo tu ambayo tulifanya test. Ndio video yangu ya kwanza kabisa na ya kwanza ya Nisha ambayo ilikuwa inaitwa Mwanzo Mwisho, na iliweza kufungulia milango. Baada ya hapo wakina Joh Makini walimuona, wakashinda SGT, wakina Belle 9 Listening, wakina DJ Choka, Fresh Spray, wakina Mabesti kipindi hicho na watu wengine kibao, Young Dee Kijikuu, kupitia ile test yake moja alifanya. Kwa hiyo ni mzee pia ana bless, anajua kila kitu hicho ambacho anakifanya. Na hata mara mwisho pia Nisha alikuwa hajawahi kwenda kuishi mbali na mzee, alikuwa anaishi nyumbani kwa mzee pia. Yes.
Sawa. So album ipo kwenye digital platform na mapokeo ya album, wingi wa watu kutoa feedback kwamba tumeisikia na tumesikiliza.
Yes.
Album ina ngoma ngapi na pengine upo kwenye media tour au umeirelease tu na vitu vinaenda vyenyewe?
Albamu ya nyimbo 16 na zote ameandika, ameproduce, kila kitu amefanya Nisha. Mimi nimefanya tu hapa kwa ajili ya kuja kuwaletea watu ambao wadau wa muziki kwamba bana kuna kitu hiki Nisha ambao alikuwa amekifanya na sikipenda kwamba kipotee, yani kiishi hivi hivi juu kwa juu. So nimewaletea watu kila kitu nimeorganize mimi, lakini kila kitu yeye amerekodi, ametengeneza, amebuni, amefanya kila kitu. Mimi nilichofanya tu hapa ni kuchukua hizo nyimbo na kuomba ruhusa kwa familia kuja kuwaletea nyinyi watu wadau. Hapa pia nipo kwa ajili ya kutangaza watu wote ambao walikuwa na miss Nisha. Kwa hiyo nimewaletea upande mwingine zaidi pia. Walikuwa wamezoea mambo ya director kushoot video, so now pia na upande mwingine wa kuwa kama alikuwa anaimba. Na hii ni volume 1. So volume 2 pia inakuja ambayo ina nyimbo kibao. Kwa mfano Jinako alinicheki juzi ana nyimbo pia na Nisha, D Classic pia. Na kuna nyimbo pia msanii wangu mwingine anaitwa Game Boy amefanya na Nisha kwa Mr. T-Touch. Kwa hiyo kuna side B pia itafuata baada ya hii pia. Yes.
Kwa hiyo tutegemee release za album kutoka kwa Nisha, licha hatuko naye, lakini tutaendelea kuburudika na kazi yake nzuri ya sanaa, sio?
Yes, of course. Kwa hiyo mwendelezo unaendelea, zitakuja single, zitakuja pia na album, sababu bado naendelea na kufanya vitu vingi. Nisha alikuwa mtu wa vitu vingi, mbali tu na kuwa director, alikuwa mtu wa fashion, mwandishi, producer, mambo yote alikuwa anafanya pia. Kwa hiyo kwa nini tusimpambanie? Sababu unajua hata wengine pia ambao tunafanya nao kazi wajue kwamba labda sio kwamba labda wakishafariki mambo yao kwa yamekuwa yameisha tayari. Sisi wengine ambao, kwa mfano mimi hapa Nisha alinisaidia. Kwa mfano mara kwanza kabisa nimemaliza shule, niko zangu mtaani, alinichukua kutoka mtaani akanileta studio kwake, akanirekodia bure nyimbo yangu kama 8 mwanzo mwisho. Sasa mimi nilifanya naye mara kibao, alafu pia akanirekodia na video. Ile video yangu mwanzo mwisho sikumpa hata shilingi 100, ambapo yeye pia alimuongezea nafasi kwa kumjua, mimi pia alinisogezea nafasi kusogea mbele kama hivyo, na baadaye tukaja kuwa mapartner. Hata mwaka jana, mwaka juzi alikuja Dar, ulikuwa tuko naye ule mmoja nilikuwa na yupo nyumbani kwangu, tumekaa naye mwaka mzima. So kama partner nikawa kama mimi namsimamia kwenye kazi zake zote, na hata baada pia ya kufariki bado mimi nipo kama msimamizi ku make sure kama kila kitu kinaenda sawa. Hata kama huko alipo najua natabasamu kwamba yes, kila kitu kiko sawa, na aliacha mbegu ambayo haijapotea wala haijaota kwenye mawe, imeota kwenye sehemu ambayo sehemu kubwa. Yes.
Track gani kwenye album pengine unaipenda zaidi na unaweza kututajia kwa majina, na album nzima kuna collab zote ni ziko mwenyewe?
Kama nikwambia Nisha alikuwa anajiamini kwanza, anajiamini kwanza, alikuwa anaimba maisha yake kwanza, unajua Kila kitu ambacho kinamgusa ndio alikuwa anakiimba. Kwa mfano ile nakwambia on top aliimba baada ya on top na Pepa alizitoa kipindi ambacho yuko on top kweli hapa Tanzania, baada ya video zake kuwa zinapigwa kwenye machannel ya nje, kuwa namba 1, kuchukua tuzo na vitu kama hivyo, umeelewa? Leta mapinduzi makubwa kwenye mambo ya director. Akatoa nyimbo hiyo. Kuna nyimbo yake nyingine ambayo nilishuhudia kwa rekodi inaitwa Nakuacha. Hiyo ni favorite yangu kabisa, ambayo Nakuacha ni alikuwa na demu wake pia, demu akazingua, walizinguana tuseme, na hiyo nyimbo Unajua Nisha alikuwa yuko fast, anaandika ndani ya nusu saa tu, aliproduce nyimbo then akaandika, akarekodi, alikuwa na zile feeling, unajua feeling zake. Kwa hiyo mtu ambaye alikuwa ana express feeling zake kupitia music. Hata nyimbo ya mwisho kabisa kufariki inaitwa hiyo unajua kesho yangu, ni nyimbo ya kama gospel, anamwambia Mungu. So unajua kwamba wewe unajua kesho yangu nilipo na unapoenda unafahamu wewe, nakabidhi maisha yangu kwako wewe. Kwa hiyo yote alikuwa kwa sababu yupo kwenye mazingira ambayo alikuwa mara mwisho yupo home kwao, ambao kwao ni karibu na kanisa na baba yake na familia. Kwa hiyo kile alikuwa anakiimba Nisha ni kwa ajili ambacho kinamzunguka yeye na kinamhusu yeye. Ndio maana albamu inaitwa Nisha the Album, kwamba inamhusu yeye kila kitu. Favorite yangu mimi mpaka sasa hivi ni nyimbo inaitwa Nakuacha, naipenda pia. Alafu kuna nyimbo inaitwa Party, Crazy, alafu kuna nyimbo pia Nataka Kuwa Hapo Ulipo, nyimbo ya mapenzi. Alinitumia mara mwisho kabisa, alikuwa anataka Joh Makini au Young Lunya apige verse ya kurap. Ndio maana hata ukisikia kwenye album ipo ina chorus, ina verse ya kwanza na chorus, alafu verse ya pili iko empty. Ile ilikuwa ni sehemu ambayo kwa mtu mwingine apige verse. Kwa hiyo hatukuweza kufanikisha na mpaka anapofariki. Yes.
Mchume, unasikia ngapi sasa hadi toka umeupload?
Leo ni siku ya pili. Jana ilikuwa birthday yake, tuliachia siku ya birthday yake. Tulipenda tukaona ipite hivi hivi, na Nisha alikuwa mtu wa vibe, anapenda vitu vya vibe. Kwa hiyo ndio maana tukaamua tu celebrate, watu wasikie kihuzuni, tu celebrate maisha yake. Ndio kama hivyo tumekuja na zawadi kubwa ya Nisha the Album imetoka na so far inafanya vizuri, sababu watu kwa mjui Nisha kama anaimba. Kwa hiyo ni walitaka kwamba Nisha anaimba na amesha album kivipi? Mtu ameshafariki afu anachia album imekuwaje? Kwa hiyo imekuwa watu wengi wamekuwa surprise, wamepata shauku kwamba inawezekanaje. Kwa hiyo imewezekana, na niwaambie kwamba ni mwendelezo mwingi unakuja, singles zinakuja na albamu nyingine pia ambayo kama volume 2 itakuja pia. Yes.
Sawa basi, ziko audio platform au ma YouTube uko na sehemu zingine?
Sasa hivi albamu yake inapatikana katika digital platform za muziki zote duniani, ukienda Deezer, Spotify, Audiomack, yani channel zote, YouTube, kila sehemu ambayo unajua ambapo unaweza kupata muziki unaweza kupata, utakutana na ngoma zake zote hizo hapo. Yes.
Okay, Side B ya Nisha ni album ya Nisha album ambayo inapatikana digital platform, kwa mmoja kati ya watu ambao unaenda kuitazama au kuisikiliza. Side B ya Nisha ni album ambayo imebeba maisha ya Nisha. Kwa mujibu wa taarifa ni kwamba ngoma nzuri, production kaifanya mwenyewe, na tunachotakiwa kukifanya kwa pamoja tu tukamsikilize, tukaishi maisha ambayo aliyaishi duniani. Kuna namna pengine kama kuna funzo hivi, na hii inatufaa au imenifundisha tujaribu kudocument vitu vyetu.
Yes.
Na tuishi, tusibaki kuwa wa mimi, yani cha kwako kikifanya kikabaki kwa kwako, ukipotea kinakuwa kimepotea na wewe, sio? Hii imekufunza nini?
Kwa mfano labda nikwambie, baada ya msiba kutokea Nisha, hakuna mtu yote ambaye alikuwa na hizi record au kwamba Nisha na nyimbo hizi na hizi. Hakuna mtu alikumbuka upande huo. Na kumbuka alikuwa producer ni yeye mwenyewe, kwa hiyo hamna producer mchiki labda nitumie nyimbo ya Nisha, alikuwa hamna. Ni mimi pekee ambaye alikuwa anaitumia, ambazo nimehifadhi nyimbo hizo, nimezipia sehemu moja na kufanya hivi. Kwa hiyo ni vizuri kuwa unafanya vitu hivi na unashare na watu. Hata vipaji ambavyo unavyo usifiche ndani, vitoe, share na watu, wasaidie wengine. Kwa mfano alisaidia kipaji chake alikuwa nacho, lakini hakutaka kufa nacho mwenyewe, hakutaka kuwa nacho peke yake. Yaani pia si unajua anatokea maisha mazuri, anatokea kusema good life, lakini pia bado anataka kupambana kama yeye, yaani kama Nisha kama yeye, sio kwa sababu yeye ni mtoto wa mtu fulani au ni mtu aina gani, no. Alipambana kama yeye mwenyewe. Na ndio maana alifika hapo na akafanya aliyofanya, na yeye akapita na ameacha aliyoacha. Yeah, tuendelee kuheshimu na kusikiliza maisha yake, tukaendelea kumwombea. Yes.
Okay, Mungu aweke roho ya marehemu ndugu yetu kabisa Nisha. Endelea kustream, kudownload na kufurahia mziki mzuri. Mimi naitwa Due. Sasa nikwambie tu kodi nilizozivaa na nilizozivaa mimi, licha kwamba nina t-shirt ya Cheka Kisomi, zinapatikana Duma OG.
Yes. Okay, safi sana. Itabidi nipite pale. Ah, si hapa Kinondoni nilipita.
Ndio ni vijana Mwananyamala yeye.
Kinondoni hapa hivi nilipita karibu hivi. Yes, nilipita, alikuwa na picha yake kubwa pale nje. Na Duma pia ni mtu ambaye kuna interview nilifanya last year Nisha. Last year, 2 years ago, tulifanya na Nisha pamoja na alikuwa anamuongelea, tulikuwa na mimi Nisha na Duma sehemu moja. Interview kubwa sana alienda na aliongelea mengi kwamba mtu akifa, mtu akiwa yuko hai, mpe credit zake. Sio mpaka afe ndio umpe credit zake. Ni interview kubwa na ipo nadhani hata kwenye Instagram yangu, si pale GENTRIEZ au Mwakitabu au hata YouTube ukiangalia utaona hiyo interview Kwamba Nisha tuko na mimi Nisha na Duma tunaongelea kwamba mtu akiwa yuko hai bora umpe credit zake mapema, sio mpaka afe useme Nisha alikuwa mkali au alikuwa na Dula alikuwa noma sana, kwamba manager mtu akiwa hai mpe credit zake mapema na yeye ajue pema kwamba kweli nilikuwa na deserve, sio mpaka afe niko sio jeneza naweza kusifiwa kwamba bana alikuwa noma. No. Yes.
Hiyo nimechukua hiyo na pengine imeendelea kutengeneza historia. Na leo niko na GENTRIEZ, tunamzungumzia Duma, na Duma tunamzungumzia kwenye ukali wake wa mavazi, nguo kali zinazopatikana kwenye maduka yake Mwananyamala A pamoja na Kinondoni vijana pale, ili usionekane mhalifu. Ili usionekane mhalifu inabidi uvae upendeze, au sio bwana? Achana na wewe muonekano wako, kanunue nguo, vaa upendeze. Duma OG unaweza ukafollow Instagram na wanafanya deliver. Due Santana, nimelipwa hiyo, ndio maana natumia nguvu. Nenda kanunue nguo kijana mwenzangu. Tali.
Yeah.
Don't miss Refresh every Monday to Friday, 6 p.m.